Pia bado ako na uwezo ya kuisafisha. Huyu askofu nyinyi hamjui, ako na jina ingine anaitwa Mushene. Na mnajua Mushene ni maneno ingine hapo kidogo kidogo ambayo ni kama wale watu wanaitwa Wamalwa, mwingine anaitwa Kimaiyo. Ukiona mtu anako na jina ya Mushene ameokoka, na sio kuokoka peke yake, amekuwa Mkristo mpaka amekuwa askofu, mjue kweli Mungu ako na maajabu. Na huyo Mungu huyo ndio sisi tunamwamini. Najua watu wengi sana Kenya wanashangaa vile huyu kijana ambaye baba yake hajulikani kutoka hapa anashughulikiwa na watu wengi, president wa nchi, kiongozi wa aliyekuwa upinzani wa alikuwa kiongozi wa upinzani wa nchi, kitu ingine inaitwa deep state, ingine inaitwa system, ingine inaitwa nini, lakini bado hawajatuweza kwa sababu mnajua neno la Mungu linasema kwa Zaburi 20 na mstari wa 7. Zaburi 20 mstari wa 7 inasema wengine wanaamini kwa farasi za kivita kama hiyo system na deep state, lakini sisi tunamwamini kwa Mungu aliye hai. So I want to assure all of us as Kenyans that aside from whatever status, aside from where we are, God has what it takes to take us to the next level. Sisi wote tuko na uwezo wa kupanda hiyo ngazi na kuwa katika kiwango kingine. Sisi kama wananchi na pia sisi wote kama taifa la Kenya. Wengi wenu pengine hata maaskofu ndugu zangu walio hapa wanashangaa na bottom up. Bottom up ni mambo ya Biblia. Neno la Mungu, watu wa Kakamega, kwa Zaburi 113, nataka uandike mahali. Zaburi 113 mstari wa 7 na 8. Neno la Mungu linasema Mungu humtoa mnyonge mavumbini, na huyo Mungu humfanya mtu fukara na maskini mpaka waketi meza moja na wafalme. That is our God. Huyo ndio Mungu tunamwamini. Na ndio sababu tarehe 9 mwezi wa 8 itakuwa mambo ya maajabu, mtashangaa yale Mungu atafanya katika taifa letu la Kenya, kwa sababu tunamwamini Mungu. Ndio tupate nafasi ya kila Mkenya yule leo hajui chakula yake ya kufuata inatoka wapi, yule ambaye hajui maisha yake ya kesho na kesho kutwa itakuwa namna gani, ama watoto wake watasoma vipi, ama biashara yake itaendelea vipi, ama yule ambaye hana kazi maisha yake itaendelea vipi. Mungu atatupatia uwezo kwa sababu tunamwamini Mungu ya vile ya kuinua Mkenya kutoka kiwango moja hadi kiwango kingine, na sio kwa sababu ya uwezo wetu. It's not by might, it's not by power, as the Bible says, it's by God's Spirit. Mungu atatupatia hiyo nafasi. So mimi nawauliza ndugu wa Kristo, ndugu wa Kenya, hasa maaskofu walio hapa, ili tuweze kuombea taifa letu, tuweze kutembea hii safari pamoja, tuweze kufanya uchaguzi wa amani, tuweze kuweka watu wa taifa letu lote la Kenya pamoja, na Kenya iwe ni mahali ambapo tunamcha Mungu. Najua kwa sababu pia ya vishindo vya kisiasa, watu wengine wanasema eti kutakuwa na nafasi ya kupunguza makanisa, ati ile kanisa kidogo kidogo hii ya kuimba imba kidogo kidogo ati itaondolewa. Lakini mnajua neno la Mungu linasema where two or three are gathered, pale kuna Mungu. Na hakuna mtu ataenda kuvunja, hata kama kanisa ni ya watu tatu, kuna Mungu pale. So msikuwe na wasiwasi. These are people who are obsessed with power and grandeur. Na sio wageni, they are not new. Wamekuweko hata pale mbeleni. Wale mnasoma Biblia mnakumbuka Nehemia. Nehemia alikuwa anajenga ukuta ya Jerusalem. Lakini kulikuwa na watu kama hawa wa siku hizi wajeuri. Mwingine alikuwa anaitwa Tobias, mwingine alikuwa anaitwa Sanballat. Watu wajeuri sana. Walikuwa wanaenda wanamwambia ati wewe unataka kujenga hii wall? Ah, tuoni vile utafaulu. Hii wall yako hata mbweha tu ikisimama juu yake inaanguka. Si ndio? Si ndio? Group moja tu na hao wanatusumbua. Wale hawakufaulu, Sanballat na Tobias hawakufaulu. The wall was Jerusalem was built. Hawa wetu hawawezi kufaulu. Tutatengeneza Kenya ambayo itafaa Wakenya wote. So watu wa Kakamega, nataka niwashukuru sana. My good brother, Bishop Kaskan, your vision to build that huge facility to the glory of God and for the use of the people of this great county of Kakamega, we are going to support you. Na usiogope mimi ni mtu tayari nimeshakubaliwa Kenya mzima kwamba najenga makanisa. Wale wa kusema walisema wakachoka, si ndio? Walisema wakachoka. So usikuwe na wasiwasi, mimi nitakushika mkono, nitatembea na wewe na Wakristo wale wengine wote, tutajenga hiyo facility yako, conference center, tutakamilisha. Wale tu wakiendelea kulalamika, we will finish. Si ndio? So tutajenga hiyo facility na wewe. Haitawezekana leo hapa tuweze kufanya harambee hiyo, lakini tuko na fungu la 10 ambaye tutatoa. Tuko na fungu la 10. Na nyinyi kama Wakristo mnajua fungu la 10 halitolewi hadharani, si ndio? So tutapeleka fungu la 10 mahali fungu la 10 inapelekwa. So tunawashukuru sana watu wa Kakamega, mjue tunawapenda sana, tunawatakia baraka ya Mungu na Mungu atatujalia tutatembea pamoja hii safari. Our bishops to the clergy, continue to pray for our country, continue to pray so that the will of God can prevail in this election and in the Republic of Kenya. Asanteni sana, na tafadhali nawaomba, kama kuna product ya bottom up ni huyu anaitwa Malala. Alikuwa MCA hapa. Akasonga songa amekuwa senator. Ndio huyo, kwa mapenzi ya Mungu atakuwa governor. That is a demonstration of what God can do.
When we say bottom up, they are living examples like this man here, Cleo Malala. So my good brother, I wish you well. Na watu wa Kakamega watakuombea na watakushika mkono kama vile amesema. Mandugu zetu wengine wameenda katika kanisa ingine hapa Kakamega. Our good brother Musalia Mudavadi, Rigathi Gachagua, Lusaka, spika wetu Justin Muturi na viongozi wengine wale na Boni Khalwale bullfighter wa hapa Kakamega wako kwa hiyo kikundi, na sote sisi ni timu moja, tumewatembelea ili tuweze kutembea pamoja kama watu wa Kakamega. Asanteni sana, Nyasaye amulinde.